Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa pendo, kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu ya mkono wako hodari. Asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo inayonena mema, asante kwa sababu ya roho ya uzima uliyemwachilia kwenye maisha yetu. Mchana wa leo ninakushukuru kwa sababu Mungu unakwenda kugusa maisha ya mtu mmoja anayenisikiliza mchana huu. E Bwana wa utukufu, kuna maswali yaliyohitaji majibu, lakini mchana wa leo Mungu wa uzima unakwenda kutembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na maisha ya mtu fulani yanakwenda kuguswa na kuinuliwa na kubadilishwa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaweka dakika hizi zote mikononi mwako. E Bwana wa uweza, tembea na uweza na nguvu, mamlaka ya kiungu, uweza wa kifalme ukafunike kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Basi ndugu msikilizaji, ninakwenda kukushirikisha siri kwa dakika hizi tu 20, na baada hapo nitakuwa nikiomba kwa ajili yako pale ulipo. Kama kuna jambo limekuwa ni la muda mrefu, kuna namna lilibaki, nikutie moyo tu kwamba leo ni wakati wa Bwana kwako. Leo ni wakati wa Bwana kwako. Amini pamoja nami, leo ni wakati wa Bwana kwako. Ninapoenda kukushirikisha ufunuo na siri hii ya kiroho, ufunuo neno la Mungu unaokwenda kuusikia unakwenda kufungua mahali fulani fikra zako, na kwa sababu hiyo nitakapoomba, imani ambayo imesababishwa na fikra zilizofunguliwa itaenda kuleta matokeo ya mara moja, matokeo ya mara moja. Ninaomba nikushirikishe siri moja kubwa ya kiroho. Kuna mambo ya kiroho yanabadilishwa. Kuna nafasi ya kiroho unabadilishiwa mara tu unapopata ujuzi. Mara tu unapopata ujuzi. Kuna baadhi ya kazi ambazo watu wakihudhuria mafunzo fulani, wakifanya mafunzo fulani, wakirejea kwenye kazi zao, kwa sababu kuna vitu vingine wamevijua, unakuja kukuta wanabadilishiwa rank, cheo kinabadilika. Katika ulimwengu wa kiroho yako mambo yanabadilika, iko nafasi inabadilika. Muda tu ule umepata kujua, yani ule muda unajua ni muda unapokea badiliko. Ule muda unajua, muda unajua ni muda unapokea badiliko. Naomba tuongozane pamoja nami vizuri sana. Mungu anisaidie na akusaidie unayenisikiliza kupata ufunuo huu. Kuna vitu muda unavijua, ule ujuzi umeambatana na nguvu ya kukubadilisha na nguvu ya kukutoa mahali ulipo, alafu ukahamishiwa mahali pengine pa juu. Kama haujaupata huo ujuzi, utaendelea kubaki kwenye hali ile ile. Naomba nisome pamoja nawe katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 3. Mwanzo sura ile ya 3. Kuna siri moja kubwa sana. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Anasema hivi: Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya. Na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Ninaomba uone jambo lililotokea. Huyu mtu amekuwa Kama mmoja wetu. Sababu ya kuwa kama Mungu, sababu ya kuwa kama mmoja wetu anayezungumza Mungu ni kwa sababu kuna kitu amejua. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama tu utapata neema ya kuvijua, ule muda unajua kunatokea badiliko. Sio swala la kwamba umeomba siku ngapi, sio kwamba umefunga siku ngapi, ijapokuwa unapaswa kuomba na unapaswa kufunga, lakini ule muda unajua. Kuna vifungo vinakutesa kwa sababu kuna siri fulani bado hujaijua. Kwa hiyo ni swala la kujua, ni swala la kujua. Kuna kiwango fulani cha kiroho unatamani kutembea na ni kama unataka kukata tamaa, kwa sababu ukiangalia namna umeomba, unasema hivi, kuna maombi gani mengine yatakayozidi haya niliyowahi kuyafanya, yatakayofanya nipokee hiki ninachokitaka? Kuna kutembea katika karama fulani za kiroho unatamani uone, lakini hauoni kikitokea kwako. Sasa ukikumbuka ratiba za mifungo ulizokuwa nazo, maombi uliyoomba, kukesha ulikokesha, na kuna vitu havijaonekana. Nikupe siri ya kwanza, kuna vitu havijaonekana kwenye maisha yako ya kiroho, kuna vitu havijaonekana kwenye maisha yako ya wokovu, sio kwa sababu nyingine, lakini kujua, kwa sababu kuna vitu muda unavijua. Kuna watu mnazungumza na mimi, mnazo karama za kiroho, lakini ni kama zimelala ndani. Kuna ujuzi wa namna ya kutenda nazo kazi, muda ule unajua ni kama zinakuwa activated ghafla ghafla. Ule muda unajua kuhusiana na hivyo vitu, muda unapokea ujuzi ule muda unajua ni muda mambo yanatokea. Mungu anasema huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa sababu amejua, kwa kujua, kwa kujua. Sasa katika mambo mengi ambayo unapaswa kuyajua, leo nitakushirikisha siri moja tu katika nyingi. Nitakushirikisha leo siri moja tu ambapo muda unaijua, ule muda unaijua, kuna mambo yanatokea ghafla. Kuna miaka fulani iliyopita, imepita miaka karibia 16, 17, nakumbuka wakati huo nikiwa sekondari, bidii ya kuomba ikiwa kubwa sana, bidii ya kufunga ikiwa kubwa sana, lakini nilikuwa nashangaa, pamoja na kuomba, pamoja na kufunga, pamoja na kusoma neno masaa yote kitandani nikipanda ni kusoma Biblia tu, lakini kuna muda nashangaa ghafla navamiwa na nguvu za giza. Nitapambana nazo, nitapambana nazo, ninaponea chupu chupu, ni kama tu almanusra natokeza kwa kushinda. Yani umepanda kitandani hujalala hata nusu saa, mara umekabwa, mara zimekuja nguvu gani? Unasema haya yanatokeaje haya? Mimi mbona ninaomba? Mimi mbona nguvu hizi zinazonisumbua hizi zinazotokea? Nikasema nauliza wapi? Kuomba ninaomba, neno ninasoma, huduma ninafanya, ninamtumikia Mungu kwa uaminifu na maisha ya unyofu. Shida ni nini? Kuna kitu nilikuwa sijajua. Muda na wakati ulipofika nikapokea ujuzi wa ile kweli. Kule kujua kukanibadilisha. Adamu alipojua kukatokea badiliko. Sisifii badiliko leo lililompata lililotokana na kutokutii, lakini ninazungumza badiliko kutokana na kujua. Mchana wa leo, ndugu unayenisikiliza, utakapojua kuna mahali utaondoka, ni ghafla tu, kuna mahali utaondolewa. Naomba leo nikushirikishe siri moja, angalau nikushirikishe kujua nini kilitokea wakati Yesu Kristo yuko kwenye kile kinyongeo cha askari wa Rumi. Maana usipojua kuna nafasi yako kiroho utatembea. Na shetani kama anafurahia ni kuona kuna waamini, kuna Wakristo ambao hawajajua nini walikirimiwa, hawajajua kazi ya msalaba, hawajajua nini kilitokea.
Ule wakati Yesu amening'inizwa, ameangikwa mtini. Ule wakati unapokea ujuzi, kama utanielewa siku ya leo, ule muda unapokea ujuzi, kuna mambo, kuna nafasi, ghafla utabadilishiwa nafasi, kiwango chako cha kutembea na Yesu Kristo. Maana viwango vya kutembea na Yesu Kristo vinatofautiana kati ya mtu na mtu kulingana na ufunuo wa Yesu Kristo kwa huyo mtu. Yesu anazungumza katika Yohana 14:21b kwamba nitajifunua kwake, nitajifunua kwake. Mtume Paulo anaonyesha siri ya yeye kutofautiana na wengine katika kutenda kazi, katika kiwango cha hekima na maarifa ya kimungu. Anasema ni kwa kufunuliwa. Waefeso sura ya 3 mstari wa 3. Aliyoyajua aliyajua kwa kufunuliwa. Lakini ufunuo wenyewe utatokana na kiwango ulichonacho cha kumjua huyo Yesu, cha kujua nini kilifanyika kwa huduma ya Yesu Kristo duniani, kwa kule kufa na kufufuka kwake, nini kilitokea. Usipojua, kuna namna utaendelea kutembea kwenye kongwa la utumwa, kuna namna utaendelea kutembea kwenye kongwa la hofu, kuna namna utaendelea kutembea mahali ambako siko ulikokusudia, kwa sababu tu hujajua. Na neema ya Mungu iko mchana wa leo ya kutosha, ya kukufanya unayenisikiliza uweze kujua, uweze kujua. Ule wakati unajua kuna kitu kinakwenda kutokea. Naomba nikupe mambo ya kadhaa yaliyotokea. Nikusomee katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Nitasoma baadaye na mstari wa 15. Ninapoendelea na somo, kama utakuwa unayenisikiliza una jambo ulitamani kushirikisha, niombe pamoja nawe, au utakuwa una swali au una jambo ambalo linahitaji uhusika fulani wa nguvu za kiroho kukuwezesha, basi usisite. Namba ya kwangu ni 0718 922 662. Ninarudia 0718 922 662. Nitarudia tena mwishoni. Na hapa studioni ni 0758 719632. 0758 719632. Maandiko yanasema hili jambo lifuatalo. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutustaki na hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Naomba usikilize vizuri. Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akaigongomea msalabani. Naomba uelewe mambo yafuatayo. Kabla ya kufa na kufufuka kwa Yesu, yule adui mnayemjua Shetani alikuwa anazo haki kisheria kufanya chochote kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu mtangulizi wetu Adam, mtu wa kwanza, aliiuza hiyo, alisababisha uzao wake kwa dhambi uuzwe. Kwa kosa la Adamu alisababisha umiliki fulani, kuna ownership ambayo haikuwa ya Shetani, lakini akakabidhiwa kwa kosa la Adamu. Kwa hiyo ilikuwa ni halali, it was legally kwa Shetani kutesa watu. Ilikuwa ni halali kisheria kwa Shetani kufanya chochote kwenye maisha ya wanadamu, kwa sababu alimilikishwa hiyo haki kwa sababu ya makosa ya dhambi. Sasa Shetani akikutana na jamii ya waaminio wasiojua nini kilitokea kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ataendelea kutumia uvuli ule wa kwanza kutesa jamii ya watu wa Mungu. Ndio maana mchana wa leo wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, unisikilize ujue nini hasa Kristo Yesu Bwana alikifanya kwa njia ya mauti ya msalabani. Nini hasa kilitokea? Kumbe kulikuwa na hati. Hiyo hati imejaa accusations, mashtaka. Kumbe kulikuwa na hati, yale mashtaka yameambatana na hukumu.
Mashtaka yameambatana. Kulikuwa na written code. Ile hati yenye mashtaka ilikuwa imejaa masharti. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alichokifanya msalabani, kwa namna ya kimwili, kwa namna ya mwili Yesu aliumia, sio roho yake. Kwa namna ya mwili Yesu Kristo alipaswa aibebe adhabu. Yesu Kristo alipaswa aibebe dhambi yote yote. Na kwa sababu hiyo, kama utakumbuka wakati Yesu yupo msalabani, mpaka akalia akisema, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu anaachajwe na Baba. Yesu Kristo kwa ule wakati ambako alihisi kama ameachwa, alikuwa anaibeba ile hali ambayo wanadamu walikuwa nayo mwanzoni kabla ya mauti yake, ile hali ya wanadamu kukataliwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, ile hali ya wanadamu kutengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi. Alipaswa atengwe yeye, kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu, akikupatanisha wewe ndugu msikilizaji na nafsi yake. Yeye mwenyewe alikuwa ndani ya mwanaye Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo Yesu Kristo akiwa anaona nafsini mwake kama vile ameachwa, akuwa ametania. Maana alikiri katika Yohana 11 wakati wa kumfufua Lazaro kwamba anajua yupo naye siku zote na anamsikia siku zote. Lakini ule muda aliposema Mungu wangu unaniacha, alisikia kutengwa. Kule kutengwa ambako wanadamu tulikuwa tumetengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi, kule kutengwa ilibidi akubebe yeye Yesu ili sisi tusitengwe tena, ili sisi tusitengwe tena. Naomba unielewe ndugu yangu, kilichotokea msalabani ni Yesu alitengwa na Mungu na akagundua ametengwa, ili sisi tusitengwe, tusitengwe, tusitengwe tena. Wakati Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, anauliza ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Nini? Iwe uchi, iwe njaa, iwe hatari, iwe aibu, iwe chochote unachokijua, including pamoja na dhambi zenyewe, haziwezi kukutenga, haziwezi kukutenga na upendo wa Mungu, ila tu iwe ni kwa kupitia Yesu Kristo. Leo hii kuna mtu unanisikiliza kwa sababu ya ukahaba, kwa sababu ya makosa uliyofanya, kwa sababu ya nini, unadhani ni kwamba unatengwa na Mungu au kubaliki. Mengi mtakaoyasoma watu wanapenda kusoma maandiko out of context, nje ya muktadha. Mtu atawasomea Isaya 59:1-2, atasema mkono wa Bwana kupunguka, wala sikio lake sio zito, lakini maoveni amewatenga, mmetengwa. Ndugu mtu msikilizaji, hakuna mtu anaweza katengwa na Mungu, akatengwa na Mungu kama yuko ndani ya Yesu Kristo. Kama anaiamini tu, anajua, anaiamini kazi iliyofanywa na Yesu Kristo pale msalabani, the finished work of Christ, hakuna kitu kinaweza kikakutenga chochote, yaliyo juu wala yaliyo chini, yaliyokuwepo, yaliyopo sasa au yatakayokuja, chochote kama kilivyo. Mtu anatengwa na Mungu tu akiikataa kazi ya Yesu. Mtume Paulo alipoona kuna Wagalatia wanatafuta wafanye mambo kadhaa, matendo mema ya kimwili, labda kwa hayo wahesabiwe haki, akawaambia katika kitabu cha Galatia 5:4, akawaambia mmetengwa. Kwa hiyo kutengwa kutatokea tu mtu anayetaka aache kazi ya Yesu ya msalabani, alafu atafute haki kwa namna yake nyingine. Lakini kile kilichofanyika na Yesu Kristo msalabani kililenga kuleta badiliko la moja kwa moja. Muda unajua haya ninayoyazungumza, muda unajua kunatokea badiliko la mara moja kwenye maisha yako ndugu msikilizaji, mara moja. Yesu Kristo akiwa pale msalabani, yeye akawa ndo mzinzi kuliko wazinzi wote, kwa maana ya kwamba alipaswa dhambi zote za wazinzi azibebe yeye.
Kama kuna mtu anaitwa tapeli, basi kwa ule muda Yesu akiwa msalabani alikuwa ni tapeli kuliko matapeli wote, kwa sababu aliposwa utapeli wote wote wote. Unajua kama kuna watu bado hawajazaliwa, lakini watazaliwa miaka 300 ijayo, kama watatapeli, akawa tapeli mkubwa, akatapeli watu, akatapeli ofisi, kama akiugeukia msalaba wa Yesu tu hivi, utapeli wake unafutwa mara moja, kwa sababu Yesu alibeba utapeli sio uliokuwa umekwisha kufanyika zamani. Kama kuna watu hata bado ambao ni unborn, bado hawajazaliwa, watakaoyafanya hayo, kama watamgeukia Yesu na kazi ile ya msalabani, ule muda wanamtazama Yesu, ule muda wanaitazama kazi ya msalabani, wakijua kilichofanywa na Yesu msalabani, huo huo muda huo utapeli wao unafutwa, huo ukahaba wao unafutwa. Yesu alifanya hayo yote. Yesu asulubiwi tena na tena. He was crucified once and for all. Yani ilifanyika mara moja tu, mara moja tu, mara moja tu, alafu akabeba vyote. Kama kuna mtu ulitengwa kwamba uliwahi kuwa mwizi, nikupe taarifa njema mchana wa leo. Muda ukinielewa naye yazungumza, muda ukielewa, Yesu Kristo akiwa msalabani kukaingia giza. Yesu Kristo akiwa msalabani akahisi kutengwa na Mungu, kwa sababu wizi unaokutesa aliubeba yeye tayari. Sio kwamba yupo ili aubebe, aliubeba tayari. Kwa hiyo unachopaswa wewe ukipate, alikipata yeye. Cha kutengwa alitengwa yeye. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yaani Yesu Kristo alibeba. Na katika ulimwengu wa kiroho kulikuwa na hati ya mashitaka. Naomba unielewe, kuna namna mbili. Hati ya mashtaka ya kwanza inayotajwa hapa ni sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi inakuja kutambua tu matatizo mnayoyafanya, inaya identify, alafu haikupi msaada wowote. Sheria ilikuwa inakuja inatajwa kama hati ya mashtaka, na zile sheria ziliambatana na hukumu zake. Malaki sura ya 4 mstari wa 4. Ukiweka sheria unaweka na ukiweka sheria na amri unaweka na hukumu zake. Wakikuwekea kibao mahali usikojoe hapa, umepewa hilo katazo au sheria, utaona ukifanya hivyo utapigwa faini ya 50,000. Kwa hiyo sheria ilikuwepo kabla ya Yesu Kristo. Sheria iliweza kuyatambua tu, ikaweza kuidentify, ikatambua, ikaelekeza hiki ni kibaya, hiki ni kibaya, alafu ikasema ukifanya hivi unapata hiki, ukifanya hiki unapata hiki. Lakini sasa hiyo tunahitaja kama hati ya mashtaka na masharti yake, regulations, masharti yake yalikuwa yameambatana na hiyo sheria. Lakini haikuishia tu hati moja hiyo ya mashtaka kwa namna ya mwilini. Rohoni shetani naye alikuwa na hati ya kutushtaki. Ndio maana anatajwa the accuser. Shetani alikuwa ni mshtaki siku nyingi kabla hata ya sheria ya Musa. Tayari yeye ni accuser, na ndo tafsiri ya jina lake shetani. Satan manake ni mshtaki, accuser. Sasa shetani naye alikuwa na hati ya kutushtaki. Angeweza wakati wowote ajieleze mbele za Mungu kwamba hapana, hawa hawajastahili jambo hili, hawajastahili kutendewa hiki. Lakini Yesu Kristo kwa ule msalaba alitustahilisha. Sasa kuhusiana na hati ya mashtaka, na naomba mimi nizizungumzie zote mbili, hati ya mashtaka ya rohoni na hati ya mashtaka ya namna ya mwili na masharti yake yote. Yesu Kristo anasema alizigongomea msalabani. Come on. Naomba nisome na huu mstari mmoja hapa mzuri sana. Anasema hivi, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Isiwepo tena. Ndugu yangu, hakuna haki ya kukushtaki. Paulo anauliza kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 amesema ni nani aliye juu yetu ikiwa Mungu yuko upande wetu. Mstari wa 32 anauliza ni nani atakayetushtaki? It is God who justifies. Ni Mungu anayetuhesabia haki. Yeye ambaye hakumzuilia mwanae pekee bali alimtoa, hatakosa kutupa na vitu vingine vyote pamoja naye. Sasa mstari wa 15 anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya mkogo kwa ujasiri, akizishangilia juu ya msalaba huo, akizishangilia juu ya msalaba huo.
Yesu Kristo kwa namna ya mwili alikuwa akiugua. Mwili wa Yesu haukuwa wa chuma. Mwili wa Yesu ulikuwa unaweza kusikia maumivu kama kawaida. Na ili ile dhabihu ilete maana, alipaswa ayapate mateso. Theologically, kithiolojia, kilichomfanya Yesu afe, alikufa kwa sababu ya maumivu. Clinical death. Kifo, mtu akipata kifo lazima kuwa kuna sababu. Utaambiwa hiki kifo kimesababishwa na kuvuja damu nyingi, hiki kifo kimesababishwa na tatizo hili. Yesu Kristo kilichofanya afe ni maumivu. Kuna kiwango maumivu yakishafika yanaweza kupelekea kifo. Yesu kilichofanya afe ni maumivu. Kwa hiyo aliyasikia maumivu akiwa kwenye ule mwili, lakini rohoni mwake hakuwa anaumia. Rohoni mwake alikuwa anashangilia. Yesu Kristo kwa namna ya kiroho alikuwa anashangilia. Na zile hati za mashtaka, ile hati ya mashtaka anasema aliifanya mkogo. Aliifanya mkogo. Jambo la ajabu sana. Aliifanya mkogo. Watu wengi leo, nataka upokee siri uweze kujua nini hasa Yesu alikifanya msalabani. Ule muda unanielewa, ule muda unajua alichokifanya, unapokea badiliko la maisha yako mara moja. Kama ambavyo Adamu kwa kujua tu, yani muda amejua, Mungu anasema kwa sababu mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua. Ule muda unajua ni muda unapokea badiliko la mara moja. Sasa Yesu Kristo akiwa ameikamata ile hati ya mashtaka iliyokuwa imeweka uadui, iliyowekwa ili kutushitaki sisi, akaigongomea msalabani, akaifanya mkogo, akaifanya a public spectacle, aliifanya mkogo. Neno mkogo manake gwaride la maonyesho. Watu wanamuona Yesu kwa jicho moja la akiwa analia kwa sababu kimewekwa pale kilio cha kuonyesha kama anasononeka, ameachwa. Watu wanamuangalia Yesu kwa namna hiyo duni. Lakini Yesu alilia kwa mwili wake. Yesu alilia kwa sababu mwili ulisikia maumivu, nafsi ikaugua, akalia mwili. Lakini rohoni Yesu alikuwa anashangilia. Biblia inasema akaigongomea ile hati ya mashtaka msalabani akiishangilia. Hakuwa analia katika roho, alikuwa anashangilia. Yesu alikuwa anaona jinsi ambavyo wanadamu waliotengwa na Mungu, kwa kutengwa kwake yeye, wote wapatanishwe na yeye kwa milele yote. Yesu alikuwa anaona mamilioni kwa mabilioni ya watu ambao kwa njia ya ule msalaba aliotundikwa wote watapatanishwa na Mungu tena. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ukielewa hicho alichokifanya Yesu, na Biblia imeandika kitu cha ajabu sana hiki kinachotajwa kwenye Kolosai 2:15, anachosema kwamba akisha kuzivua enzi na mamlaka, anazungumza swala la disarmament. Yesu alienda akamnyang'anya silaha zote zote ambazo adui alikuwa nazo, akamnyang'anya. Ndio maana kinachozungumza hapa, akishavua enzi na mamlaka, inazungumza having disarmed all principles, principalities, all powers. Yesu alikuja akazidisarm, akazivua kwa kumnyang'anya shetani silaha zote alizokuwa nazo. Kwa hiyo leo hii shetani akija kwako akikuonea, amekifanya kinyume na sheria. Shetani akija kwako akakupa magonjwa, amekifanya kinyume na sheria. Shetani akija kwako akakupa utasa, ameufanya kinyume na sheria. Shetani akija kwako akaitesa familia yako, ukateswa na nguvu za giza na mapepo, it is illegal, ni kinyume na sheria, kwa sababu kwa nguvu ya msalaba Yesu alibadilisha kila kitu. Ndugu unayenisikiliza, tumeishiwa muda wetu hewani, lakini nikuombe sana. Mungu ameleta ufunuo huu mchana wa leo ili ujue kwamba kwa kujua, ukinielewa ninachozungumza hapa sasa hivi, una kazi moja tu. Ukimwona shetani amenyosha mkono kwenye biashara yako, muulize, what are you doing? Unafanya nini hapa shetani? Kwa sababu it is illegal, ni kinyume na sheria. Yesu amepindua. Yesu amepindua. Muda wetu haututoshi, na natamani niombe na baadhi ya watu. Tutaendelea na kufahamu siri hii kwenye kipindi cha wiki ijayo. Pale ulipo, kwa dakika moja tu, ninaomba weka mikono yako kifuani.
Ninapozungumza, kwa sababu kuna kweli umeisikia, na kweli ya neno la Mungu ikija inaleta badiliko la mara moja. Ninavyoomba, kuna mkono wa nguvu za Mungu utakugusa mara moja na kuleta badiliko. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya neema, sante kwa sababu ya fadhili, sante kwa sababu ya nguvu iliyoambatana na kujua ujuzi wa kweli ya neno lako. Mchana wa leo ninaomba kwa ajili ya ndugu huyo msikilizaji, ninaomba neema ya kimungu ikamgusa na kumbadilisha. E Bwana wa utukufu, ponya maisha ya mtu huyu. E Bwana wa utukufu, ponya maisha ya mama huyu, ponya maisha ya baba huyu, ponya maisha ya kijana huyu kwenye bonde analopita. E Bwana, kila bonde, kila bonde lijazwe, kila mlima na kilima kisuswe katika jina la Yesu Kristo. Kila palipo paluzwa pawe pamenyoka, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu nguvu zako zimeachiliwa mahali hapa na zinahudumia maisha ya watu waliopo makanisani, waliopo mavyumbani, waliopo kwenye maeneo ya biashara. Nguvu za kimungu zinawagusa na kuleta badiliko la moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya na kuamini, amen. Barikiwe. Kumbe nimemaliza muda bwana. Kwa njia itakuwa.